Leo nipo kitandani nikihesabu pumzi, majibu hayapo, machozi yanataka. Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la.
Nimeamini hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Unamkumbuka yule ndugu yetu yule ambaye alikuwa ana mbele wala nyuma?
Yupi?
Yule alikuwa anagongea hadi sisi sigara.
Ah, okay, nimemkumbuka.
Sasa amelala mama masikini, ameamka tajiri.
We.
Hivi weka nitakusaidia kutoa.
Ehe, nini kimetokea?
Yule si alienda Mererani. Alipofika Mererani sasa kilichotokea kilicho tokea za hazali lile hilika mama hamwangukia. Amekuwa mchalo, amekuwa mtamu.
Kumbe ndo maana alikuwa hapatikani muda mrefu.
Wewe ulikuwa unamuona?
Okay. Basi ngoja mimi nitamtafuta.
Uta?
Nitamtafuta. Kama kawa tajiri si bora nimtafute. Sasa kinachokuchekesha wewe kitu gani?
Lililo ukubwa zima linadanganywa. Lilione hili. Nilikuwa anakuongopea tu. Wewe nenda ukamtafute hakuombea na sigara. Sasa kwa kiss.
Brother, haijalishi ni makosa mangapi umemfanyia Stacy. Haijalishi ni kosa gani ambalo umemfanyia Stacy. Jambo la msingi wewe ni kurudi nyumbani na kumwomba msamaha. Mimi ninaamini kabisa ukimwomba shemeji msamaha atakusamehe. Sasa utaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Unafikia hatua unajivunjia heshima mwenyewe. Brother, hebu jaribu kushuka basi. Shuka.
You are right. You are very right, Kevin. You are very right. Lakini sijui nitaanzaje. Sijui.
Sikiliza nikwambie. Kama nilivyosema hapo awali, ingawa sijui chanzo ni nini na wewe hauko tayari kuniambia chanzo hicho, anyway, haina shida, lakini suluhisho ni wewe kwenda nyumbani na kumwomba msamaha Stacy. Mimi ninaamini kabisa lazima atakusikia na atakusamehe. Wewe haiwezekani unaishi maisha ya sasa maisha ya mnyama ambao mnakwepana kwepana katika msitu.
It's okay. It's okay. It's okay. Let us drink and change the topic. Okay? Mudumu.
Brother, nimetoka kukuzuia sasa hivi. Uliokunywa inatosha. Sawa? Uliokunywa inatosha.
It's okay. It's okay.
Sitegemei tena kuweza kuendelea kuishi maisha haya. Sitegemei kukuona unachelewa kurudi nyumbani. Sitegemei kuona unapoteza uchangamfu wako.
I got you, man.
Honey? Honey? Honey?
Naomba chips na sausage sita na chips kuku.
Eh, niambie mwanetu.
Fresh.
Kila kitu tayari?
Poa, kila kitu tayari.
Naomba basi. Pilipili nini fresh?
Poa, vyote nimeweka.
Au sio? Haina noma.
Atakuwa ameenda wapi? Au ametoka tena? Stacy, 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 Stacy. Ai! Huyo mwanamke atakuwa ametoroka tena au? Ngoja niangalie mkoba wake wa kusafiria. Uliko wapi? I was worried about you.
Nilikuwa kwa Brenda mume wangu. Vipi, umerudi muda mrefu?
No, mengi muda sio mrefu. Come on. Stacy, my darling. Oh. Hakika Mungu hakukosea kunipa zawadi sahihi katika maisha yangu.
Unamaanisha nini mume wangu?
Namaanisha Mungu kunipa mwanamke mzuri kama wewe, mrembo, mwanamke ambaye moyo wako unafikiria mapenzi tu, na kunipa zaidi mwanamke mwenye moyo kama wa kwako Stacy.
Mimi huwa sidhani na siamini kama huku duniani kuna kuwaga na wanawake wenye moyo.
Kaka. Karibu.
Asante. Nasikia mgonjwa wenu amekuwa chizi.
He? Chizi. Chizi wapi yule? Yule chizi ha. Anazuga tu yule.
Kwa hiyo na dada Brenda anasemaje juu ya hilo?
Dada Brenda ha mwe nini? Zaidi ya. Haya kwenda kwake asubuhi, mchana ana usiku.
Kwa nini unasema anazuga?
Keke Kelvin, mama. Hamachizi hawapo vile. Ya. Ha, yani mimi ndo ningekopo dada. Dada Brenda. Hii nini hii ningemtumia bakola yule. Nimchape! Hangekoma na uchizi wake wa kuzuga. Oh. Mimi unanichukulia poa eh.
Sasa wewe umejuaje kama anazuga?
Kelvin. Mimi hii nini? Hii nina akili. We, chichi. Chizi gani anakumbuka hukuoga na anakupaka perfume. Huyo chizi huyo. Mimi mwenyewe tu nini hii nina akili zangu. Halala lakini papa perfume sipaki. Huyo chizi huyo. Chizi huyo. Nini? Hii nimejisahau.
Unamwangalia nani?
Chakula kitamu si mchezo. Walioa wanafaidi. I love you so much.
Wewe si unajitia chizi? Nikupikie. Nisafishe nyumba. Alafu bado unanichukulia poa. Huu ndo ujira wangu. Paka wewe.
Baraka nimeshampata. Sasa sijui nitafanyaje niweze kupata damu yake.
Lile alikuwa kusudi langu mzee. Sio siri, siku ile nilikuwa naona kama ndo mwisho wa dunia. Akili yangu ilisizi kabisa.
Sasa vile tu ndo umesikia kwamba mimba imeharibika. Je, ungekuwa umeambiwa kwamba mtoto amekufa?
Wewe hujui tu Niki. Sio siri, nilikuwa namsubiri yule mtoto kwa hamu sana. Yaani sana. Na kwangu mimi nilikuwa naona kama ile ni bahati tu, na sidhani kama inaweza kajirudia tena.
Sasa ni kitu gani kilichoweza kumfanya kwamba shemeji akaondoka nyumbani?
Niki, sorry about family matters. Na tayari tumeshamaliza juu ya hilo. By the way, shughulikia kuhusu hizo kesi za mauaji ya Chang'ombe, then utanipa information kamili. Okay?
Yes, boss.
Yeah.
Chakula kitamu. Brenda. Brenda, chakula kitamu. Brenda.
Ha. How do I look?
Bad.
Nini? Nipe habari za chizi wako.
Hazikuhusu.
Hizi zinanihusu, ndo maana nikakuuliza.
Anaendelea vizuri.
Unajua mimi kwa akili yangu inaniambia yule sio chizi. Dada Brenda, wewe kwa akili yako chizi gani anakumbuka kukuoga na kujipulizia perfume? Chizi gani?
Atajua mwenyewe awe ana act, anafanyaje kimpango wake. Mimi sina time naye.
Oho, shauri lako litakapo hukukuta la kukukuta, usinishirikishe mimi. Upo kwa ushauri tu nikupe ushauri kaka kama dada yangu.
Siku nyingine sasa ukiwa unaenda kwa yule, vaa bobobo bonge la mjinsi na hana kufuli juu. Usicheke. Halafu sasa akijaribu kukubaka hashindwe, make hachelewi yule, atakubaka alafu atasingizia uchizi. Kiki, keep it in mind baby.
Umechukua 800,000. Shabash. One day you'll pay for that. Au kwa sababu nina michizi. You wanna pay.
Well done, Nikki. Umefanya kazi nzuri sana.
Asante sana bosi. Asante sana.
Ndiyo mkuu.
Keko ipi?
Sawa mkuu.
Kuna nini?
Kuna tukio limetokea Keko, kwa hiyo tunahitaji kulifuatilia.
Nini tena? Kitu gani?
My God.
Umeacha wapi?
Oh, yes. Nafikiri nitakuwa nimeiacha nyumbani. Sasa wacha mimi nifuate bastola yangu, then wewe tangulia Keko. Utaongea na namba 120 alafu utanipigia tutakutana Keko.
Fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu.